Ni ndani ya Tanzania, ni ndani ya Tanzania, ni vitu vinavyotoka ndani ya Tanzania, ni taaluma ya Tanzania, ni vipaji vya Watanzania. Bahati mbaya, baadhi ya Watanzania wanaamini kila kitu kizuri kinatoka nje ya bara la Afrika. Kwa baadhi ya watu kutumia mamlaka yao, nguvu yao, kuendelea kuwalazimisha watu watumie vitu ambavyo havina tija. Leo binti huyu ananiambia nimempoteza mama yangu, analia mbele yangu. Nilikuwa siamini kama mtu anaweza akapona. Leo baba yangu naona mafanikio kwa haraka mazuri sana, najuta kwa nini mama yangu amepotea. Ni kwa sababu ya kuaminishwa vitu ambavyo havipo, kwa faida ya watu wachache tu, kwa faida ya kutopata uhuru wa kiakili, kwa sababu ya kutegemea misaada. Unawacha mawazo yako bora, unakumbatia mawazo ya mtu mwingine, unayajengea utaratibu, unayajengea sheria na mkazo kwa vitu ambavyo havina maana yoyote ile. Unamwacha Mwafrika mwenzako, unaacha kumpa ushirikiano Mwafrika mwenzako, unakumbatia taaluma ya mtu ambaye si ndugu yako, si mwenzako. Leo ni familia nyingi wanapata furaha zaidi baada ya kutumia 4A9. Yaani maana yake nini? Wameacha mawazo ya mtu mwingine, wanatumia mawazo ya mzawa na wanafurahia mafanikio wanaoyapata kumtoa mtu kwenye taswira mbaya, kwenye uhalisia wa hovyo na kumrejesha kwenye uasilia wake na kufanya kazi zake, kiasi kwamba acha taaluma ya mtoto inamshangaza kuona hatua ya kwanza alivyokuwa baba yake, hatua ya pili ilivyokuwa baba yake, tafsiri yake nini? Mawazo yetu ni bora zaidi kuliko mawazo ya watu wa nje. Maliasili yetu ni bora zaidi kuliko maliasili ya watu wa nje. Ndoto zetu ni bora zaidi kuliko ndoto za watu wa nje. Mtazamo wetu ni bora zaidi kuliko mtazamo wa watu wa nje. Ndiyo message alioniletea binti huyu kutoka Morogoro. Leo anakiri kuwa anachokifanya si bora kuliko kile ambacho kipo ndani ya nchi yetu, na anajuta kwa nini mama yake amefariki maskini. Ni kwa sababu aliwapa watu nafasi, na ndiyo msomi anavyotakiwa. Msomi hatakiwi kubisha, msomi anatakiwa kuona ili aone alikuwa yupo sahihi au hayupo sahihi. Lakini ukiwa na akili kuambiwa, utatumia nguvu pasipo kujali kuwa kumbe inaweza ikawezekana. Ni kwa sababu hatujitambui, ni kwa sababu hatutaki kuchukua hatua, kwa sababu ya ubinafsi, choyo, mtazamo finyu, mtazamo finyu. Kidogo kidogo wataelewa na watachukua maamuzi bora kutumia 4A9 na kuishi kwa furaha zaidi.